Ahadi hii ni kwa wale wampendao Mungu. Ikiwa umejinyenyekesha kwa imani katika Kristo Yesu, Mungu atakupa mema. Atakupa mema yake aliyokuandalia tangu asili. Naomba usome Kutoka 20 mstari ule wa 6.
Nami na warehemu maelfu elfu wanipendao na kuzishika amri zangu. Amen.
Anasema ahadi hii sio ya watu wote wapendwa. Ni ya watu ambao wanaompenda Mungu. Upendo wako uko kwa nani? Upendo wako uko kwa mume wako? Upendo wako uko kwa nani, my dear? Ni nani umemweka kipaumbele mbele? Wale wampendao Mungu ndio ahadi hii ninayokuambia katika kutupatia mema ndio itakayotimia. Lakini anasema katika Kutoka, nawapenda wale wanipendao. Haleluya. Anasema nami na warehemu wale wanipendao. Mungu anatoa rehema kwa wale tu wanaompenda. Wewe ukimkataa na kuacha, si umechagua fungu lako? Lakini ukisema Yesu na surrender, hata siku ya leo ukija ukasema mchungaji, mimi na surrender, nataka huyo Yesu, nataka nikwambie anakurehemu, maana umeonyesha ukumpenda Yesu. Anawapenda wale wampendao. Wazazi tunajua watoto nyumbani, wale watoto ambao ukiwatuma kazi wanaenda haraka, wanatii. Unapompenda Mungu unafuata ahadi zake, unafuata maagizo aliyokuagiza. Mungu amekuagiza usizini, usiibe, usimtukane jirani yako, usitamani kitu cha jirani yako. Lakini hapa tunatamaniana kweli. Hebu tubadilike. Hebu tufanye maelekezo ambayo Mungu ametuelekeza. Unampenda Mungu kweli? Mtolee zaka. Mtolee muda wako. Njoo tumwabudu Mungu kwa pamoja. Utamuona Mungu kwa viwango vya juu. Kusudi ndipo litatimia kwako, maana umekaza kumpenda wewe, kumpenda Mungu. Haleluya. Tunamuona Yusufu. Yusufu ndio maana alipata kibali kwa Potifa. Kwa sababu alipoingia kwa Potifa alipata kibali cha kuwa mkubwa wa wafanyakazi wote wa mahali pale. Kwa sababu nini? Alimpenda Mungu. Mungu akamkubali. Alipomkubali, kila mahali alipoenda alimfungulia njia. Nataka nikwambie, ukionyesha kumpenda Mungu, utaenda ofisi hii watakutamani, utaenda huku watakutamani, watu watakupigia simu, watatamani wakuibe kutoka ofisi hii wakuhamishie hapa. Ukimpenda Mungu, biashara yako itashamiri. Haleluya. Haleluya. Ahadi hizi ni kwa wale wanaompenda Mungu, maana amekusudia kutupa mema. Pointi ya tatu, katika mambo yote, ukisoma pale ile Warumi anasema hivi, nasi twajua ya kuwa katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao. Amesema katika mambo yote, ila nataka nikuwekee angalizo hapo. Sio kwa sababu hata katika dhambi. Hiyo dhambi naitoa pembeni. Mungu hatendi na watenda dhambi. Mungu afanye kazi na wale ambao wanajeuri na yeye. Mungu anapoagiza watu wanafanya jeuri na yeye, Mungu afanye kazi nao. Mungu anafanya kazi na wale wampendao, wanaofuata sheria zake, ambao wamesimama mstari huu. Anasema katika mambo yote, mambo yao yote Bwana anatia tiki, atafanya pamoja nao. Iwe ni kwa shida gani, iwe ni kwa pito gani unapitia, Bwana ataenda na wewe. Ndio maana utapata neema ya kuvuka katika pito hilo, kwa sababu Bwana atakuwa pamoja na wewe. Yusufu alipata kibali kwa mfalme. Hata tu alipokuwa pale gerezani, akawa mkuu wa kuwaongoza wale wafungwa wengine. Hiyo si neema jamani? Nakwambia ukienda kwenye magereza ukapata hiyo neema, yani ni neema ya pekee, kwa sababu wewe utakuwa unakula tofauti na wale, wewe utakuwa upigwi pigwi au ufanye makazi mengi. Lakini Yusufu alifurahia, akasema nitafanya tu, kwa sababu nimeletwa huku gerezani, liko kusudi yako mema ambayo Bwana anaenda kunipatia. Haleluya.
Usitengwe, usisababishwe ukawekwa mbali na Mungu eti kwa sababu ya nini? Mwana anakutarajia, anatarajia, anakusudia kukupatia mema. Tambua hilo. Jua hili pito ni la kitambo tu. Tusome katika Wagalatia 6 mstari wa 8.
Wagalatia sura ya 6 mstari wa 8 inasema, maana yeye apandaye kwa mwili wake, katika mwili wake atavuna uharibifu, bali yeye apandaye kwa Roho, katika Roho atavuna uzima wa milele.
Yeye apandaye kwa mwili atavuna katika mwili. Atavuna vya mwilini tu. Utaishia vya mwilini, utabaki hapa duniani. Si wewe unavuna masengenyo. Umekazana tu, umbea umbea, sijui ilikuwa hivi, sijui, nakwambia tunakuacha eti. Achana na hayo, zilipendwa kwanza. Nakwambia saizi, yani saizi diri ni kupambana kupana Yesu. Ukipana Yesu anakupa direction ambayo kazini kwako hakuna atakayeweza kukufikia. Haleluya. Utafanya mambo makubwa ambayo kila mtu atashangaa. Muulizeni Mele Kamene. Yako mambo ambayo Mungu amemtendea, wala sio kwa nini, kwa sababu ya yule Mnazareti aliyesimama naye. Haleluya. Lakini sio hayo tu, mimi mwenyewe Bwana alinisimamia katika kona fulani kwa sababu nilikaza kumpenda yeye. Nikasema no way. Tena ilikuwa katikati ya Muhindi, bosi wa Kihindi, na mimi mtu mdogo tu sijasoma. Nilimchekesha yule, nikamwambia no way, haijalishi wengine wanapiga saluti, kwa ajili ya Yesu wangu sitamtenda Mungu dhambi. Nikasema sikubali hata kama mimi ni binti. Huo ulikuwa wakati wa ubinti wangu. Lakini nataka nikwambie, nilikuja kuomba kwa saruti nyumbani. Haleluya. Bwana atakutetea tu. Bwana anakuona wewe hapo ulipo. Usijirahisishe. Usipoteze mafanikio yako ya baadaye eti kwa ajili ya njaa ya sasa. Tunamwona Esau alipoteza uzalio wake wa kwanza kwa ajili ya njaa ya leo, kwa ajili ya njaa ya dakika chache. Tena ana uwezo wa kukimbizana huku na huku, akatafuta hata mnyama akaja akajipikia, akapoteza uzaliwa wake wa kwanza. Usifanye hivyo. Kwa ajili ya Kristo, shikamana na jambo hilo wala lisikutoke, kwa sababu Mungu amekusudia kukutendea mema. Pointi yetu ya 4, Mungu alijua tangu asili. Anasema Mungu alitujua tangu asili kuhusu mpango wa Mungu kuwako wazi kwetu wa wokovu. Mungu alitujua tangu asili. Tunasema sio sisi tuliomchagua Kristo, ila ni yeye aliyetuchagua. Haleluya. Katika kuokoka kwako sio wewe uliyemchagua, sio mimi niliyemchagua eti mimi naomba nimjue Kristo. Mungu alitujua tangu asili. Hebu naomba tusome katika kitabu kile cha Yeremia 1 mstari wa 5.
Yeremia sura ya 1 mstari wa 5 anasema, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Katika kitabu cha Yeremia kinasema kabla ya misingi ya ulimwengu yeye Mungu alikujua. Kabla mimba yako haijatungwa, Mungu alijua ya kwamba kuna Samuel Ngabuji. Huyu Samuel Ngabuji tunamuona leo, Mungu alimjua hata kabla hajatungwa mimba. Mungu alimjua ya kwamba atakuwepo Samuel Ngabuji, atapita 1, 2, 3, leo atakuwa wapi? Bwana Yesu asifiwe. Mungu alinijua kabla sijazaliwa, alinijua. Bwana Yesu asifiwe. Tumboni mwangu iko baraka, yuko mtoto. Mungu alijua kabla hajatungwa. Hata kabla mimi na MITIMINGI hatujajua ya kwamba tutapata mtoto, Mungu alijua. Alimweka kwa muujiza, tukashangaa tu, he, Jamaa anatapika, jamaa kichefuchefu, hata tulikuwa hatujui. Mungu alijua, akatungisha mimba pamoja na utaalamu wote tuliokuwa nao na ujanja wote tuliokuwa nao, lakini Mungu alikusudia huyu mtoto azaliwe. Tena kwa majira kama ya pito kama hili la sasa. Bwana alijua huyu mtoto atazaliwa, akatunga hii mimba bila Peter na MITIMINGI na mimi mwenyewe kujua. Tukajikuta tu jamaa mambo ndio yamekuwa. Wote hamkujua, mmejua baada ya Peter kufa. Hamkulijua hilo. Hata tena jambo jipya litachipuka. Hamkulijua. Bwana Yesu asifiwe. Lakini anasema kabla huyu mtoto hajatoka nimemtakasa. Nataka nikwambie hiki ni chombo teule, kimetakaswa na Mungu mwenyewe. Kimetakaswa toka tumboni. Tena msikichokoze eti. Kichombo teule. Nakwambia msimnyanyapae mtoto huyu akitoka. Ni baba yake ni Mungu mwenyewe. Haleluya. Hata kama MITIMINGI hayupo, yuko Mnazareti atakayemsimamia. Maana amekwisha kumtakasa. Bwana alikujua. Alikujua wewe kabla. Kwa nini unaleta longolongo? Kwa nini unaleta design? No way. Simama na Mungu. Uliyempata ni mkubwa mno. Katika pito unalopitia, Bwana analo kusudi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini si hivyo tu, akasema nimekuweka juu ya mataifa ukawe nabii. Mtoto huyu atakuwa nabii, amesema ni neno lake. Nataka watu mnaonisikia, hebu uwe makini sana katika kusema maneno yako, maana wewe ni nabii. Wewe uliyemjua Mungu ni nabii. Unasema kitu kinatokea, unaumba kwa sababu ana uumbaji ndani yako. Wewe ni nabii. Bwana amekuweka ukawe nabii katika mataifa na katika falme zote. Umeteuliwa wewe. Wewe ni nani? Kwa nini uze utu wako eti kwa sababu ya kitu kidogo? Vumilia, liko kusudi la Mungu ni kukupatia mema. Haleluya. Mimi najua hivyo. Kifo cha mchungaji na mwalimu Peter MITIMINGI kuondoka, liko kusudi la Mungu. Sijaongea na Mungu akaninongoneza, nimesikiliza neno lake. Liko kusudi, mtashangaa. Bwana ataenda kufanya makubwa ambayo hamjawahi kuyaona ng'o. Mtasema wow, ndio hivi, ndio imekuwa. Futa machozi, acha kulia, mtumikie Mungu, mwazimishe Mungu siku zako zote. Kama ni kuomba, omba, kama utaomba tena. Kama ni kuhubiri, hubiri, kama utahubiri tena. Kama ni chochote kufanya nyumbani mwa Bwana, toa, na Mungu atakubariki. Bwana Yesu asifiwe. Tukiangalia mfano wa Ayubu. Ayubu, Mungu alimjua before. Unajua kwa nini? Ndio maana Mungu akaanza kusemezana na shetani. Anaambia, sikia shetani, umemuona mtu wangu huko, tena kwa malingo, umemuona mtu wangu huko duniani? Hapana mtumishi kama Ayubu. Umemuona? Akasema nimemuona. Lakini wewe yule si umemzingira, umempa kila kitu. Akasema wewe sikia, hebu nenda kajaribu mguse. Shetani ndio alivyosema. Bwana wakati anajivunia akasema, shetani sikia, umemwona mtumishi wangu Subira MITIMINGI hapo duniani? Akasema nimemuona. Lakini wewe umemzingira, umempa mme wake, anampa kila kitu, anambembeleza, anamtajia maneno mazuri. Wewe siku umemzingira ukampa hivyo. Bwana akasema gusa, mchukue MITIMINGI, gusa uone. Nataka nikwambie, no way hapa mpaka kieleweke. MITIMINGI amechukuliwa, lakini Bwana anajivunia ya kwamba yupo Subira MITIMINGI, ataifanya kazi yangu. Maana Bwana alijivunia. Bwana anajivunia wewe. Usimwangushe Yesu.
Anapojivunia kwa shetani, anakuwa na mamlaka yote. Anajua yes, yupo mwanaume pale. Yes, yupo mwanamke pale. Yupo mtoto wangu pale. Yupo Nyerenda pale. Usimwaibishe Mungu. Simama ukauone mkono wa Bwana. Bwana atatufanyia makuu. Haleluya. Bwana atatutendea makubwa. Usimwaibishe Yesu anaposimama mahali anajivunia, anajitetea, alafu na unajirahisisha. Alafu shetani anabaki anamcheka. Ndio unachokitaka. Tumemwona Ayubu. Ayubu alipita akapata mateso. Ayubu alikuwa na kila kitu, lakini alipata mateso makali. Mpaka mke wake anaambiwa, wewe nini? Si umtukane huyo Mungu wake ukafe? Akasema mimi nimtukane Mungu nikafe, nitajifichia wapi? Maana ndio naenda huko huko. Akasema no way. Akamgombeza mke wake. Yaani unataka kwa Mungu tupate mema tu, sio mabaya. Hata kama ni mabaya, mwambie wewe ni Bwana. Tumeumizwa, tumejisikia kuumia baada ya Peter kuondoka. Usimkufuru Mungu. Mwambie Yesu asante. Maana amesema ni jambo jema kumshukuru Mungu. Anataka vinywa vyetu viwe na mioyo ya shukrani, hata kama yametupata ya kutuumiza. Ndipo mtakapoenda kuona mkono wake. Maana anasema kusudi lake ni kututendea mema. Simama pale ulipo.
Matumaini yangu kuwa umebarikiwa na mafundisho uliyoyapata leo. Ibada zetu za wiki: Jumapili, ibada ya kwanza ni kuanzia saa 1 kamili mpaka saa 3:30 asubuhi. Ibada ya pili ni kuanzia saa 4 kamili mpaka saa 7 kamili za mchana. Jumanne ni kuanzia saa 10 mpaka saa 12 kamili jioni. Kanisa letu lipo Mbezi Beach, barabara ya Bagamoyo, Afrikana, kituo cha Rafia. Wote mnakaribishwa.